بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442، katika darsa ya risala Alamatu Saa'ati as-Sughra wal-Kubra للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma Alamatu Saa as-Sughra akiwa ametaja 22 dhuhurul fitan. Katika alama za kiyama ni kudhihiri fitna nyingi sana. Qala wa ba'dha shadidatun mudlima wa minha khafifa. Baadhi ya hizi fitna zitakuwa ni fitna kubwa zenye kiza ndani yake, bimaana ni ngumu kwa mtu kupambanua baina ya haki na batil, na zipo zile ambazo ni hafifu. وقد يبلغ من شدة هذه الفتن أن تخرج المسلم عن دينه, na huenda ikafika katika ukubwa wa hizi fitna zikafikia hali ya kumtoa mtu katika dini yake, waliyadhu billah. Na hili jambo amelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'mali fitanan fitanan kaqita'i al-layl al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira. Sallallahu alaihi wasallam. Ni katika fitan kubwa mpaka zikampelekea Muislamu kuingia katika kufuru, aliyadhu billah. Na hili ni jambo ambalo leo twaliona ni wangapi haswa katika hao mashahiri ambao wamefikia hali mpaka mtu akartadi na kutoka katika Uislamu na kuukana Uislamu. في الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتقارب الزمان وتظهر الفتن. Zama zitakaribiana. Leo utawasikia watu wakati wenda haraka sana, mara tu umepambaukiwa na asubuhi wajiona uko kwenye jioni, usiku umeingia wajiona usiku ya pili imeingia. Muda wenda haraka sana. Na hii wanaoviona wamefasiri kwa tafsiri mbalimbali, kutokuwa na baraka katika ule wakati. Wengine wasema kushughulishwa watu na dunia mpaka wakawa wana ule wakati wenda mbio. Na hili Mtume sallam ameliweka wazi zaidi aliposema lan taquma saa hatta takuna saatu hatta takuna sanatu kashahr, kiyama kitasimama mpaka mwaka utakuwa mfano wake ni kama mwezi, washahru kaljumua, na mwezi utakuwa ni kama wiki, namna unavyopita haraka. Waljumuatu kalyaumi, na wiki mzima itakuwa ni kama siku. Na hii ni kweli, leo sisi tuhesabu Ijumaa mpaka Ijumaa ishafika, Ijumaa Ijumaa ishafika. Na ile siku akafananisha na kuchomeka kwa jani la mtende likiwa kavu, kilichoma mara moja lachomeka, ndio mfano wa ile siku itakavyokuwa ikipita. Na haya maneno ya Mtume sallam sisi tuwashuhudia kuwa ni haki leo, tuyaona kwa macho yetu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Juzi tu tumeingiliwa na Muharram, leo tusubiri Ramadhani. Imebakia wiki mbili kabisa Ramadhani. Na Ramadhani itaingia, subhanallah, yule ambaye hata tanabahi na kujiandaa kuanzia sasa, akithirishe kusoma Quran, akithirishe kufanya ibada kuanzia sasa, basi Ramadhani itampita haraka sana, hajafanya chochote katika ibada. Ikiwa sasa hivi hatukujikamua tukaisoma Qur'ani kwa wingi sasa, na ndio maana baadhi salaf wakawa wahimiza na kusema kwa Shaaban shahrul qurra, anayetaka kuisoma Qur'an ajiandae sasa. Ikiingia Ramadhani nafsi imezoea, si ikiingia Ramadhani ujititimua katika siku 10 za mwanzo kisha nguvu yaisha, kwa sababu hujazoea. Si mambo yako, si mambo yako. Mimi nitaanza bwana kwa siku juzuu 5, siku 3 tu tukuangalia hivi, siku ya 3 huyo mbona basi acha mfanye 2, siku ya 6 7 naona iwe moja bwana. Unajua ina haja kujikalifisha, mara nusu mara hamna kitu nini, hajaizoesha ile nafsi. Taarraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Siku zaenda haraka sana, kwa mtu ajiandae katika mausimu wa khairi kufanya khairi. Baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia yataqarabu zaman wa tadhharu alfitan, na fitna zitadhihiri, zitakuwa nyingi sana. روى مسلم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال بادروا بالأعمال فتنا، patilizeni na mkimbilie amali kabla ya kuja kwa fitna. Kwa muishinde ile fitna kukithirisha amali njema nyingi. Fitanan, kuna fitna huko mbele, kaqita'i al-layli al-mudlim, kama mfano wa kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu al-mar'u mu'minan wa yumsi kafira, apambaukiwa na asubuhi mja akiwa ni mu'min, jioni ikiingia kafiri, sio muislamu tena. Na hii yaonyesha namna gani zile fitna zitakavyobeba watu, na ni fitna nzito kiasi cha kuwa zamtoa mtu katika dini yake, waliyadhu billah. وقال أيضا تعرض الفتن على القلوب عرض الحصير عودا عودا. Na huu ni mfano Mtume sallam akatoa namna gani zile fitna zinavyoingia katika moyo, kama mfano wa ule mkeka vile unavyounganika kijiti na kijiti mpaka ukashikana vile, ndio zile fitna zitakavyokuwa zikijaa. والفتنة هي الاختبار وقد أطلقت على كل مكروه. Na fitna ni mtihani, ni mtihani ambao waweza kumpata mtu yoyote, na imetajwa kwa kila jambo ambalo si zuri, lachukiza. Walladhi yajtanibu alfitan huwa as-sa'id, na yule anayejiepusha na fitna siku zote ndiye aliyefaulu, huyu ndiye aliyefaulu. Fi sunan Abi Daud عن المقداد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، إن السعيد لمن جنب الفتن، ولمن ابتلي فصبر فواهن. Kwa mtu kujiepusha na fitna ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yule ambaye Allah atamruzuku kujiepusha na fitna. Kule kujiweka mbali na fitna, umejiweka mbali na balaa nyingi sana. Kadhalika wajiweka mbali usije ukamdhulumu ndugu yako Muislamu. Tizama katika hadithi hii يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن السعيد، أي إن السعيد بحق من كان حاله لمن جنب الفتن. Yule aliyefaulu kwa kweli, yule aliyefaulu haki ya kufaulu ni yule ambaye ataepushwa na fitna. Laman juniba alfitna ay ub'ida anil fitani, anayewekwa mbali na fitna. Kama kwa mfano kuua, fitna ya kuua, katokea vita baina ya Waislamu, ukajiepusha kando, na nyinginezo. Inna as-sa'ida laman juniba alfitan, inna as-sa'ida laman juniba alfitan. Kararaha litakidi ala hadha al-amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekariri haya maneno ili kutilia mkazo jambo hili. Kwa hivyo hakuna aliyefaulu haki ya kufaulu kama yule aliyeepushwa na fitna. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala man ibtuliya ay imtuhina wa'asara shay'an min tilka alfitan, yule ambaye ataonjwa na mtihani akawa ameishi katika zile fitna, fasabara ay sabara alaiha falam yaftatin walam yaqa fi sharriha walam yusharik fiha, yule ambaye ataonjwa na hizi fitna akasubiri, asifitinike na fitna zile, asiangukie katika shari yake wala asishiriki ndani yake. Watahammala dhulma alwaqi'a alayhi, na akasubiria dhulma ambayo itampata yeye katika hali ya zile fitna kwa kuwa amejiepusha nazo. Fawahan ay ma ahsana man sabara alaiha, ni mbora na uzuri alioje yule ambaye atajiepusha na kusubiri katika mambo ya nini, ya fitna. قال الشيخ المزروعي أي السعيد هو الذي يبعد عنها ويلزم بيته. Aliyefaulu ni yule anayejiepusha na fitna na kulazimiana nyumba yake. Wa idha ibtuliya sabara alaiha wa ala dhulmi an-nasi lahu wa lam yadfa an nafsihi, na anayeonjwa akasubiri watu kumdhulumu katika fitna kama ile, wala kujitetea nafsi yake, akajiweka mbali kabisa na fitna. قال فإذا وقعت الفتن بين المسلمين فماذا يفعل المؤمن؟ Ikiwa imetokea fitna baina ya Waislamu wakawa wapigana kwa mfano wauana, mu'min afanye nini katika hali kama hii? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Mtume sallam asema, idha kanat alfitnatu baina almuslimin, ikiwa kuna fitna na fitna yenyewe hiyo iko baina ya Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza la kufanya kwa kusema fattakhidh sayfan min khashab, basi wewe chukua panga la mbao, bimaana usiingie katika nini, katika ile fitna, ukaua ndugu yako Muislamu. قال المناوي رحمه الله، قال الطبري رحمه الله، إن محل الأمر بالكف إذا كان القتل على الدنيا أو لاتباع الهوى أو عصبية. Ile sehemu ambayo umeamrishwa kutoingia katika fitna kama ile na kuzuia mkono wako, ikiwa watu wauana kwa ajili ya dunia na kufuata matamanio ya nafsi na uasabia. Ama ikiwa kwa mfano imetokea kuwa kiongozi wa Kiislamu awapiga vita Khawarij kama ilivyotokea wakati wa Ali ibn Abi Talib, masahaba walimuunga mkono Ali ibn Abi Talib kwa sababu hapa si kwa sababu ya dunia, hapa ni kwa sababu ya dini ya Allah, Na kuhifadhi nchi ya Kiislamu na kuhifadhi Waislamu katika hali kama hii sio sawa kwa mtu kujiepusha, bali sawa ni awe ndani atetee watu wa haki. Kwa ikiwa ni haki basi shiriki katika ile haki, lakini ikiwa ni batil ujiepushe nayo. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سلامة الرجل في الفتنة أن يلزم بيته. Salama ya mtu kutokamana na fitna ni kulazimiana na nyumba yake, kajiepusha na mambo ya fitna. وقال أيضا كذلك Mtume صلى الله عليه وسلم akiwa atuelekeza katika kujiepusha na mambo ya fitna. Na hii hadithi subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akilizungumza hili jambo wakati ule mtu hawezi kutasawar kuwa itafika hali kama hiyo. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك أن يكون خير مال المسلم أمر غنما، سواء غنم يتبع بها، يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر يفر بدينه من الفتن. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitahadharisha umma wake sana kutokamana na fitna, haswa haswa hizi fitna za akhir zaman zinazotokea katika zama za mwisho. Tizama katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam awabainishia masahaba wake kuwa yakaribia hali za watu kubadilika na mambo kuharibika, na zitaingia fitna na zitaenea kwa watu na nchi. Kwa hiyo ikifikia katika hali kama hiyo, fa inna khayra malin yattakhidhuhu almuslimu hinaidhin huwa alghanam, bora wa mali ambayo wakati huo Muislamu awe atakuwa nayo ni awe na mbuzi zake. Kwa nini Mtume sallam amehusisha mbuzi? Wanaovyuoni wasema wa khussat bidhalika lima fiha min as-sakinati wal baraka, mbuzi zina utulivu na kuna baraka ndani yake. لأن المعتزل عن الناس بالغنم يأكل من لحومها ونتاجها ويشرب من ألبانها. Yule anayejiweka kando na watu ana mbuzi zake, hula nyama ya mbuzi, hunwa maziwa ya mbuzi, hutumia ile ngozi ya mbuzi katika vazi lake. Wa hiya tar'a an-nabat wal-ushba fil jibal, na zile mbuzi zala katika mimea mbalimbali na nyasi kwenye majabali na kunwa maji. Wa hadhihi al-manafi' la tujadu fi ghairi al-ghanam, na manufaa kama haya hayapatikani kwa asiyekuwa mbuzi. Huwezi kupanda na ng'ombe juu ya majabali, ng'ombe hawezi kufanya hivyo. Ama upande na ngamia juu ya majabali, waweza wapi? Hawezi. Lakini mbuzi uko mbali na watu, huna fitna na mtu yoyote, uko peke yako kuli. Kadhalika katika kukua wengi wale mbuzi, mara nyingi mtu yuko mbali kabisa na biashara za haramu, kariba, kama mfano wa biashara nyingine, watu wengine waingia katika riba, waliyadhu billah. Na kuna aina ya kuingiza mali ambapo kuna shubuhat ndani yake. Kadhalika mbuzi ni sahlatul inqiyad, mara moja kuwapeleka vitu unavyotaka wewe, sahali. Khafifatul mu'na, kathiratun naf', kazi yao ni ndogo na manufaa yao ni makubwa.
Kwa hivyo awe iwachunga zile mbuzi zake, yatba'u biha sha'af aljibal ay ru'usaha wa a'aliyaha, afuata sehemu za vichwa vya majabali, yuko mbali kabisa. Fa innaha ta'simu min laja fa innahu ta'simu man laja'a ilayha min aduwwin, yule anayekimbilia katika kichwa cha majabali kule juu, biidhnillah ta'ala huhifadhiwa kutokamana na maadui. Wa mawaqi' al-qatri wa hiya butun al-awdiyati was-sahari, katika sehemu zenye mabonde, majangwa. Li'annahu yajidu fiha al-kala wal-ushba wal-ma, sababu sehemu hizo atapata nyasi, mimea, atapata maji. Fayashrabu minha wayasqi ghanamahu, kwa atakunwa katika yale maji na kuwanywesha mbuzi wake, na mbuzi zake zitakula katika yale mimea. Fayahrubu khashyatan ala dinihi min alwuqu'i fi tilka alfitan wa talaban lisalama, kwa kufanya hivyo atakuwa ni mwenye kukimbia kuiogopea dini yake kutokamana na kuangukia katika fitan, na ni njia ya kutafuta usalama. Fa inna man khalata alfitana lam yaslam dinuhu min alithm, wale wanaotangamana na mambo ya fitna haisalimiki dini yake kutokamana na madhambi, ataangukia tu. Na hapa fitna inayokusudiwa hiya allati takhtalitu fiha alhaq walbatil wala yaqdiru almar'u ala tamyizihima, ni zile fitna ambazo huchanganyika ndani yake baina ya haki na batil, akawa mja hajui kupambanua hii ni haki au hii ni batil, haki iko wapi? Katika hali kama hii ni mja afanye nini? Ajiepushe, asiingilie katika jambo la fitna kama lile, sababu hajui haki ni ipi na batil ni ipi. Na huyu halaumiwi, hajui haki ni ipi na batil ni ipi, akajitenga kando. Sasa pengine ikishambainikia haki atashikamana na haki, na batil ikishambainikia atajiepusha na batil, akiwa yuko salama kabisa, yuko mbali na mambo ya fitna. Fitna imeingia, akanyamaza kimya, akakaa kando na mbuzi zake huyo juu ya majabali, yuko peke yake mwenyewe, afanya ibada zake, yuko mbali kabisa. Kadhalika kuna ihtimali ambayo itaja wanaovyuoni, ma yakunu min ghalabati alfasadi ala ahli zaman, ule ufisadi na uharibifu utakaoenea kwa watu wa zama hizo, na kuwa na nguvu batil, na kuwa madhaifu watu wa iman. Katika hali kama hii kuna msiba waweza kumpata Muislamu katika dini yake, msiba ambao huwezi kuunganika. Kwa ni mtu ajiepushe katika hali kama hii. Wallahu almusta'an. Kwa namna hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuelekeza sisi katika kujiepusha na mambo ya fitna. Qala wa a'zamu hadhihi alfitan thalath, katika hizi fitna kuna fitna tatu ndiyo kubwa zaidi. Fa fi sahih Muslim عن حذيفة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منهن ثلاث لا يكدن يذرن شيئا. Katika hizi fitna kuna tatu ambazo zakaribia kutoacha chochote. Minhunna thalathun la yakadna yadharna shay'an wa minhunna fitanun كرياح الصيف منها صغار ومنها كبار. Na katika hizi fitna kuna fitna kama upepo wa wakati wa joto, saif.
Kuna zile ambazo ni kubwa na kuna zile ambazo ni ndogo. Qala wala'alla alfitan الثلاث الكبار هي المذكورة في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال. Na huenda hizi fitna tatu hapa zilikusudiwa ni zile zilizotajwa katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma sema قال كنا قعودا عند النبي صلى الله عليه وسلم فذكر الفتن فأكثر حتى ذكر فتنة الأحلاس، فقال قائل وما فتنة الأحلاس؟ قال هي هرب وحرب. ثم فتنة السراء دخنها من تحت قدم رجل من أهل بيتي يزعم أنه مني وليس مني، إنما أوليائي المتقون. ثم يصطلح الناس على رجل كورك. قال Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kueleza, afwan, hapa imechanganya hata yasira an-nas ala fasatin. Acha nitaisoma ile asli ya hadithi. Qala thumma fitnatu ad-duhayma la tad'u ahadan min hadhihi al-ummati illa latamathu latmatan fa idha qila inqadat tamadat يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا حتى يصير الناس إلى فسطاطين، فسطاط إيمان لا نفاق فيه وفسطاط نفاق لا إيمان فيه. فإذا كان ذلكم فانتظروا الدجال من يومه أو من غده. Yani hadithi ambayo ina maelezo marefu ya wanaovyuoni ndani yake, insha Allah taala nitakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja kwa sababu ya wakati. Kwa hiyo hadithi tutaeleza kisha tutaingia mbele biidhnillah taala, tueleze alama iliyobakia ya mwisho katika alama alizozitaja katika hii risala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.